من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون، وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. والله سبحانه وتعالى يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuingiliwa na masiku matukufu kama haya, tukiwa tumeingia katika masiku matukufu, masiku ambayo mwanadamu aweza akahirimia hija ndani yake. Kuna ambao Mwenyezi Mungu amewafikia wako katika maandalizi, waitikie mwito wa Mwenyezi Mungu katika hija. Kuna wale ambao Mwenyezi Mungu hakutupa taufiki, lakini hatukati tamaa, tukitaraji iko siku na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa taufiki tukaitikie mwito kama huu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu amemtukuza mwanadamu kama inavyoeleza aya iliyomo katika Suratul Isra, walaqad karramna bani Adam, hakika wallahi tumemtukuza mwanadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahri, miongoni mwa kuwatukuza binadamu ni kuwa Mwenyezi Mungu amewawekea vipando baharini na nchi kavu. Mwanadamu akitaka kusafiri kwa baharini yuwaweza, akitaka kusafiri kwa nchi kavu yuwaweza, na akitaka kusafiri juu ya anga pia mwanadamu yuwaweza. Hii ni takrim ambayo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu. Warazaknahum minat tayyibat. Mbali na hizo, Mwenyezi Mungu amemkirimu mwanadamu kwa kumpa vyakula vizuri vizuri. Waangalie binadamu wanavyokula vyakula vizuri Na uangalie wanyama wengine wanavyokula vyakula ambavyo vyakirihisha. Lakini miongoni mwa takrimi ya Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu ni kumjalia mwanadamu awe yuwala vyakula vizuri. Warazaknahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Na miongoni mwa utukufu aliopewa mwanadamu na Mwenyezi Mungu ni kuwa amefadhilishwa juu ya viumbe vingi katika viumbe vya Mwenyezi Mungu. Aya hii ukisoma, ndugu yangu Muislamu, utaona vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempenda mwanadamu mpaka akampa utukufu ambao viumbe wengine hawakupewa utukufu kama huu. Baadhi ya ulamai katika tafsiri zao wasema utukufu wa mwanadamu aliopewa na Mwenyezi Mungu ni sampuli nyingi, lakini wametaja sehemu kama saba. Wasema katika hizi sehemu saba, ukiuangalia utukufu ambao Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu utauona uko wazi. Kwa mfano, wamesema Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kwa maumbile mazuri. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mwanadamu akawa yuwatembea na miguu miwili, mwanadamu akawa yuwala na mkono wake, mwanadamu akawa akisikia kufanya haja yuenda mahali kujificha asionekane, mwanadamu akawa akitaka kufanya tendo la ndoa yuwajificha asionekane, mwanadamu akawa ana nguo haonekani aibu yake, haonekani siri zake. Hii yote ni katika takrim. Mwenyezi Mungu amemkirimu mwanadamu. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Wakati ukiwaangalia wanyama wengine utaiona ile tofauti yao na mwanadamu. Hujisaidia mahali pale pale, hakuna kujisafisha, hakuna kujificha wakati wa jimai, hakuna, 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 hawana nguo za kujistiri. Lakini muangalie mwanadamu namna alivyotukuzwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimtukuza mwanadamu wakati alipomwamrisha malaika amsujudie mwanadamu. Mwenyezi Mungu alimtukuza mwanadamu wakati alipomfundisha mwanadamu. Mwenyezi Mungu amemtukuza mwanadamu alipomfanya mwanadamu ni khalifa katika ardhi. Mwenyezi Mungu amemtukuza mwanadamu akamfanya ni bora kuliko viumbe wote walio katika ardhi. Mwenyezi Mungu amemtukuza mwanadamu alipomsakhirishia mwanadamu vitu vyote vimtumikie yeye. Kila kitu kikiangalia chamtumikia mwanadamu. Ikramu hii, ndugu zangu Waislamu, ni lazima tumshukuru nayo Mwenyezi Mungu na tuseme alhamdulillah. Utukufu ambao Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu haufungamani na kuwa mwanadamu yuko hai peke yake. Utukufu wa mwanadamu umefungamana hata baada ya kufa, na ndiyo maudhui ambayo twataka leo katika dakika tulizonazo tuyaangalie. Hatukusudii kuuzungumza utukufu aliopewa mwanadamu akiwa hai. Twataka tuangalie utukufu aliopewa mwanadamu baada ya kufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza mwanadamu mpaka baada ya kufa. Na katika kumtukuza mwanadamu baada ya kufa, isome aya iliyomo katika Suratul Maida. Faba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi qala ya waylata a'jaztu an akuna mithla hadha alghurabi fauwari sawata akhi faasbaha minan nadimin. Mwenyezi Mungu yuwaeleza kisa kilichotokea kati ya ndugu wawili, Kabil na Habil. Hawa ni ndugu baba kwa mama. Kipindi kile Mwenyezi Mungu aliruhusu watu kuoana ndugu, kwa sababu an-naslul bashari, kizazi cha mwanadamu wakati ule bado kilikuwa ni kidogo, lakini ikawa mama Hawa alikuwa akizaa pacha, kila akizaa tumbo hili akizaa mume na mke, tumbo jingine atazaa mume na mke.
Ikawa Mwenyezi Mungu ameweka sheria, tumbo hili ambalo ni mume na mke, mume huyu aowe mke wa kule na mume wa kule aowe mke wa huku. Na ndiyo sunna iliyoendelea mpaka ulipofika wakati wa Kabil na Habil. Ikawa Kabil ndugu yake wa kike sura yake ni nzuri, dadake Habil sura yake ni mbaya, na ikaswadifu ni lazima yule ambaye dadake ni mbaya aolewe na yule ambaye dadake ni mzuri, na yule ambaye dadake ni mbaya amuowe yule ambaye dadake ni mzuri. Tatizo likatokea hapa, na ndipo mahali Kabil akamwambia ndugu yake Habil, la aktulannaka, nitakuua. Lakini baada ya masala kuendelea, wakaamua watoe sadaka. Na katika riwaya nyingine Nabii Adam aliwaamrisha watoe sadaka. Sadaka za zamani, ndugu zangu, watu wakizitoa huenda wakaziweka juu ya mlima. Sadaka ile ikichomwa na moto, maana yake imekubaliwa. Isipochomwa na moto, maana yake haikukubaliwa. Wakapeleka sadaka. Kabil alikuwa ni mtu anayeshughulika na makulima, akachukua mazao yaliyoharibika haribika akayaweka ndiyo sadaka yake. Habil ni mtu anayeshughulika na mifugo, akachukua kondoo mzuri aliyewanda akamtoa ni sadaka yake. Moto ulipokuja ukachoma kondoo ukaacha makulima. Tafsiri yake ni kuwa Habil ndiye aliyepewa ruhusa ya kumuoa Kabil. Ndugu yake akamwambia, la aktulannaka, nitakuua. Yule akamwambia, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin. Lakini nafsi yake ikampelekea na ikampambia mpaka mwisho akamuua ndugu yake. Baada ya kumuua, kama tafsiri zinavyozungumza, akamtia ndugu yake katika gunia, akawa yuwazunguka zunguka naye, hajui amfanye nini. Mwenyezi Mungu asema, fabahatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi. Mwenyezi Mungu akaleta kurabu wawili wakapigana mpaka mmoja akamuua mwenzake. Kisha yule aliyeua akawa yuwafukua katika ardhi na Kabili yuwaona. Baada ya kufukua akamsukuma ule mwenzake akamuingiza ndani ya ardhi, kisha akamfukia. Kabili akaona kwamba na mimi ndugu yangu naweza nikamfanyia hivi, akachimba akamtia ndani ya ardhi. Hapa ndipo mahali mwanadamu alipojifundisha kuzika, na Habil ndiye mwanadamu wa kwanza aliyekufa. Ikawa watu hawajui, Kabili hajui amfanye nini, lakini akafundishwa na kurabu vipi atamzika ndugu yake, na sunna ikaanzia hapo kuendelea mbele. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islam, mwanadamu akifa, utukufu wake wa kwanza anapokufa mwanadamu ni kuzikwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza asema, Mwenyezi Mungu ametupa neema tatu. Kuna neema tatu mwanadamu akifiliwa na yoyote katika jamaa zake. Kuna neema tatu Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu wakati ule. Neema ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema birrihi ba'da ruhi. Mwanadamu baada ya kufa ukimwacha masaa mengi hutoa harufu. Waweza ukaona kwamba ile harufu ni adhabu. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwamtoa maiti harufu ili wewe mtu wake ukimbilie kumzika, usimweke ikawa ni picha wamwangalia kuwa mtu wako amekufa. Hii ni neema ya kwanza. Na lau mwanadamu asingelioza baada ya kufa, hakuna ambaye angelizikwa, kwa sababu kila mmoja yuwampenda mtu wake, kila mmoja yuwampenda babake, kila mmoja yuwampenda mtoto wake. Lau mwanadamu angelikuwa akifa haozi, Mwanadamu hatoi harufu. Ingelikuwa kila nyumba ukifika kuna watu wamekufa wamepangwa, watu wakiamka asubuhi huenda kuwaangalia. Lakini Mwenyezi Mungu amemjalia mwanadamu aoze, atoe harufu baada ya kufa, ili jamaa zake wakimbilie kumzika, waondoshe ile harufu. Na tumezungumza mara kwa mara, ndugu zangu, mwanadamu ni tofauti na mnyama mwingine. Uzuri wa mwanadamu, pambo la mwanadamu ni tofauti ya kifa na mpaka mbuzi. Angalau mbuzi na ng'ombe kidogo huchukua muda mpaka kutoa harufu. Mwanadamu akifa na mapafyumu yote anayojipiga, lakini mpe masaa 24. Kama hakuna masindano, kama hakuna mabarafu, kama hakuna, baada ya masaa 24 hali utaiona imebadilika. Huyu ndiye mwanadamu. Hii ni neema ya kwanza. Birrihi baada ruhi, baada ya mwanadamu kutokwa na roho, baada ya muda huanza kutoa harufu. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, falaula rihu yaqa'u ba'da ruhi ma dafana hamimun hamima, lau si mwanadamu kutoa harufu baada ya kufa, hakuna ambaye angelimzika rafiki yake, kila mmoja angelimweka ndani ya nyumba. Hii ni neema ya kwanza. Neema ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wabidudi, ile kwamba mwanadamu baada ya kufa akichukua muda mrefu huanza kutokwa na mabuu. Ni neema Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu, amewapa wale walioko hai. Kisha Mtume Muhammad akasema, falaula anna duda taka'u fil juthati laktanazatha almuluku, na lau si kwamba mwanadamu baada ya kufa hutokwa na mabuu, basi watu ndani ya majumba wale wafalme wangelikuwa watu wao wamewaweka akiba ili watu wale mara kwa mara wawaangalie. Lakini mwanadamu baada ya kufa hutokwa na mabuu. Ni katika neema za Mwenyezi Mungu. Neema ya tatu ambayo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu ni almaut baada alkibar. Mwanadamu ni kufa baada ya utu uzima. Mtume Muhammad alayhi salamu asema, lau mwanadamu baada ya utu uzima asingelikufa, watu wangelimchoka mwanadamu. Na ndiyo maisha tunayoishi. Lau Mwenyezi Mungu atakupa umri mrefu, utafika wakati wewe mwenyewe utatamani kuondoka duniani. Kama si wewe kutamani, basi watoto wako wataona kwamba sasa mzee hapa alipofika ni udhia, kwa nini Mwenyezi Mungu hamchukui? Katika wao kuna watakaokuwa wakisoma dua, kwa nini mzee wachukua muda mrefu? Rehma ya Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu, akifika utu uzimani, baada ya muda fulani ni aondoke duniani, ili nafasi yake awape watu wengine wajaze lile pengo ambalo yeye alikuwa amelijaza. Haya mambo matatu ni neema Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu, na yote ukiangalia yamuhimiza mwanadamu baada ya kufa azikwe. Hii ndiyo neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Soma aya iliyomo katika Suratu Abasa, Mwenyezi Mungu aliposema thumma amatahu fa akbara, kisha Mwenyezi Mungu humfisha mwanadamu. Baada ya kumfisha mwanadamu yule, Mwenyezi Mungu humtia ndani ya kaburi. Sayyidina Ali ibn Abi Talib alipofiliwa na babake Abu Talib, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Mtume, ya Rasulullah, babangu ashafariki. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, idhhab fawari abaka, nenda ukamstiri babako, nenda ukamzike babako, lakini baada ya kumzika usifanye jambo lolote mpaka uje. Saidina Ali baada ya kumzika babake akaenda kwa Mtume, Mtume akamwombea dua kisha akamwamrisha aoge. Yote haya ndugu zangu ni kuonyesha ya kuwa mwanadamu akifa utukufu ni kuzikwa, utukufu si kuchomwa. Utukufu wa mwanadamu akifa si kuchomwa, kama haya ambayo kwamba yamefanyika juzi au kama haya ambayo yamefanyika wakati wa nyuma alipofariki yule Wangari Maathai kama sikosei, kwamba watu watoa wasia wachomwe. Si utukufu wa mwanadamu, ile ni dharau kwa mwanadamu. Utukufu wa mwanadamu Baada al-mauti ad-dafnu, ni achukuliwe mwanadamu azikwe ndani ya kaburi. Kaburi ndiyo nyumba ya mwanadamu baada ya kufa. Nyumba ya mwanadamu baada ya kufa si kwenda kutiwa katika moto akaunguzwa, ni kukhalifiana na ikram ambayo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu. Na lau ndugu zangu Waislamu, kuchoma mwanadamu ingelikuwa yafaa, tungeliona angalau katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna yoyote ambaye alifariki Mtume akamwambia watu mtieni moto. Tumetoa riwaya Saidina Ali. Saidina Ali amwambia Mtume, ya Rasulullah, babangu amefariki. Mtume amwambia nini? Idhhab fawari abaka thumma la tuhdithanna shay'an hatta ta'tiyani, nenda ukamstiri babako, umchimbie ardhi, umtie ndani ya ardhi, kisha baadaye usifanye kitu mpaka unijilie mimi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ni haramu kama namna wanazuoni walivyofanya ijma'i, ni haramu yoyote, wachilia mbali Muislamu, hata asiyekuwa Muislamu, ni haramu baada ya kufa kuchomwa. Na ndiyo ulamai, wakati nikipitia haya masala, mmoja auliza asema, je, ikiwa maiti mwenyewe amehusia kwamba mimi nikifa nichomwe, mwenyewe ameandika katika wasia kuwa mimi nikifa nataka nichomwe, yafaa achomwe? Ulamai wakajibu wakasema la, hakuna wasia katika mambo ya haramu. Hata kama mtu amehusia kwamba mimi nikifa nataka nichomwe, maadamu kule kumchoma maiti ni haramu katika Uislamu, wasia kama ule hautekelezwi. Kwa hivyo haya yaliyofanyika, ndugu zangu, isije ikaonekana kwamba ni sunna, kwa sababu sisi tuna tabia ya kuigiza, sisi tuna tabia ya kufuata. Sisi ni kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo likifanywa na watu wa magharibi na sisi huona ya kwamba ni sunna tuifuate, ni haramu. Ndugu zangu Waislamu, muangalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna Mtume anavyomtukuza maiti, mpaka kaburi yake Mtume yuwataka maiti ipanuliwe. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja amekwenda katika kaburi, aona watu wachimba kaburi. Mtume awaambia awsi'u wa ausi'u wa ahsinu. Mtume anasema ili kaburi lichimbeni kwanza liende chini, kisha wa ausi'u, msimjengee, msimwekee kaburi ya kumbana, fanyeni kidogo kaburi iwe na usa, iwe pana. Kisha Mtume hakutosheka, akawaambia wa ahsinu, na huko huko ndani, ingawaje baadaye mtaregesha mchanga, lakini kule kule ndani kutengezeni kuzuri, yani angalau yule maiti aione nyumba yake ni nzuri. Ikram ambayo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu baada ya kufa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna sahaba alikuwa akisoma Qur'ani kwa nguvu mpaka watu wakimwambia Mtume yule yuajionyesha. Siku alipokufa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awaambia masahaba, kaburi yake ichimbeni na muifanye nzuri ndani, muitengeze iwe nzuri, kwa sababu huyu bwana kana yuhibbu Allah wa rasula, alikuwa akimpenda Mwenyezi Mungu na alikuwa akimpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huu ndio Uislamu, na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha watukufu kwamba mtu akifa mpaka kule kuibeba jeneza watu waende nayo si haraka sana wala si kujikokota sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, mkiibeba jeneza, ile jeneza ikiwa aliyoko naye ni mtu mwema, yule mtu husema kaddimuni kaddimuni, nipelekeni nipelekeni, kwa sababu yuona mambo mazuri yamgojea, awaona nyinyi mwamchelewesha. Kisha Mtume asema ikiwa aliyoko ndani ya jeneza ni mtu mbaya, Mtume asema fasharrun tadaunahu an riqabikum, ni shari mwaiondosha katika shingo zenu ikiwa ni mtu mbaya. Ulamai wakasema haraka ya kumzika maiti sio katika kumpeleka peke yake, yaanzia baada ya kufa, kumuosha, kumtayarisha, kumkafini, kumswalia. Yale yote ni mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Ametufundisha ya kuwa yafanywe haraka. Hapa ndugu zangu, kuuliza, ona wakati mwingine utaona watu wasema wamngojea fulani ndio wazike. Hakuna ubaya ikiwa muda anaongojewa ni muda mfupi. Ikiwa ni muda mrefu ambao kwamba ni wa siku mbili tatu, wanazuoni pia wamekataa. Lakini ikiwa ni muda mfupi, ni muda wa masaa ya kumngojea, ni mtu ambaye kwamba yuko airport yuachukua gari aje, ni mtu ambaye kwamba ashapanda yuko karibu, kumngojea hakuna dhambi. Lakini wanazuoni wasema lau huyo anayengojewa ni wa masaa mawili, anayengojewa ni wa siku mbili au siku nzima, wanazuoni wasema ni uzuri watu wafuate sunna ya Mtume kuliko kumngojea mtoto wake au kumngojea mjomba wake. Na kuifuata sunna ya Mtume ni vipi? Ni yule maiti watu wakimbilie kumzika, kisha atakapokuja yuwaruhusiwa kumswalia as-salatu ala almayyiti alghaib. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika yule mwanamke alikuwa akisafisha msikiti, alipozikwa usiku bila ya Mtume kujua, mwanamke huja akausafisha msikiti wa Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam ghafla hamuoni. Siku ya pili auliza maswahaba yuko wapi? Ambiwa na maswahaba amwambia Mtume amefariki. Mtume asema, kisha wamwambia Mtume tumemzika. Mtume asema afala kuntum adhantumuni, mbona hamkunijulisha kama amekufa? Mtume alifanya nini? Mtume alayhi salatu wassalam alikwenda akamswalia na ilhali yuko ndani ya kaburi. Kwa hivyo ikiwa na mtu wake amezikwa kabla hajafika, kwa kuwa muda ni mrefu lau yuangojewa, atakwenda kumswalia hata kama ni baada ya kufa. Lakini ndugu zangu Waislamu, hakuna sunna katika Uislamu ya kucheleweshwa maiti baada ya kufa. Hakuna sunna katika Uislamu ya kumchukua maiti achomwe. Hakuna sunna katika Uislamu ila ile ambayo kwamba alikuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Watukufu ndugu zangu, ikiwa leo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kasru azmi almayyit kakasrihi hayyan, kuuvunja mfupa wa maiti madhambi yake ni sawa na kuuvunja mfupa wake alipokuwa hai maiti. Kule kuuvunja mfupa wake baada ya kufa, madhambi utakaoyapata ni sawa na kuuvunja mfupa wake alipokuwa hai. Waonaje kuuchoma mwili wa maiti? Ikiwa kuuvunja mfupa wake ni makosa, je, kwenda kumchukua yeye mwenyewe umchome mpaka ageuke awe majivu ni haramu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyetuambia kwamba yule maiti huwa ana ihsas. Ndugu zangu, yule maiti wakati yuwachoma, msione kwamba akishakufa ndiyo masala yamekwisha. Ile adhabu ya kuteketezwa, huyo ambaye amechomwa juzi huyo, ile adhabu inayomngojea motoni ya kuteketezwa ameanza nayo kuanzia hapa hapa duniani, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufahamisha kwamba mtu akifa ihsasi anayo, huwa yuwahisi kama yuwafanywa jambo la kumuudhi. Na ndio ukisoma katika kitabu cha At-Tadhkira cha Imam Al-Qurtubi, ukisoma katika kitabu Al-Alam Al-Akhir cha Sheikh Abdurrahman Al-Arifi, ukisoma katika kitabu cha Al-Imam Suyuti katika masala haya, utaona wakimzungumza maiti wasema hivi: ni makosa, ni makosa ikiwa maiti amehusia kwamba nikifa fulani asije kuuona mwili wangu, ni makosa familia yake kumruhusu aingie amuone, kwa sababu kipindi kile mwenyewe huwa anahisia na yuwajua kwamba nimeamrisha sikusikizwa. Wakati wa kumuosha, si kila mtu huingia maiti mahali alipolala yuaoshwa. Maiti huoshwa na jamaa zake, kwa sababu ndio watakomfichia aibu. Maiti ana mambo mengi, waulizeni wanaosha maiti mara kwa mara. Maiti ana mambo mengi, ana hali nyingi. Watakaoweza kumfichia aibu zile watakazoziona ni wale akribai zake. Ikiwa ni mtu ambaye kwamba ni tharthar, ikiwa ni mtu ambaye akitoka yuwatangaza, hata haruhusiwi kuingia kumuona maiti yuko namna gani.
Kwa sababu ataona mambo atakwenda kuyazungumza nje. Hizi zote ndugu zangu ni katika heshima ambazo Uislamu umemwekea maiti. Ikiwa leo ndugu zangu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewakataza maswahaba wake kutembea juu ya makaburi, kisha Mtume akawaambia mkitembea juu ya kaburi mwamuudhi aliyoko ndani ya kaburi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemuona sahaba amelitegemea kaburi. Mtume alayhi salamu akamwambia yule sahaba, lau walishika kaa la moto likawa la kuteketeza, basi ni sahali kwa Mwenyezi Mungu kuliko kulitegemea kaburi. Yote yuwaheshimu walioko ndani. Leo vipi mwanadamu atakuja na fikra ya kwamba lau yeye amekufa basi kuchomwa kwake yeye ndiyo asahali zaidi kuliko kutiwa ndani ya mchanga? Sunna ndugu zangu watukufu Waislamu ambayo tumewekewa na Uislamu ni mwanadamu baada ya kufa azikwe. Kwa hivyo ikiwa wa magharibi, ikiwa wasiokuwa Waislamu hawana dini na waona kwamba hii ndiyo mila, wenyewe wahusia kwa sababu wakimbia gharama, kwa sababu wakimbia hiki na hiki, katika Uislamu ndugu zangu hakuna jambo kama hili. Na tumalizie kusema hivi ndugu zangu, ikiwa ni masala ya kukimbia gharama kama wanavyoeleza katika baadhi ya majarida kwamba watu wao wakimbia gharama za kumweka maiti, hizi gharama watu wajiletea wenyewe. Wewe muangalie Muislamu akifa sasa kufikia alasiri shekha ashaondoshwa ndani ya nyumba, wala lile halionyeshi kwamba halithibitishi kwamba watu hawana huruma na yeye. Watu kuwa na huruma kule kwenda kumzika haraka ndiyo huruma. Ikiwa watu wenyewe wataka maiti wao wampeleke mochari, wamweke miezi miwili miezi mitatu ndani ya mochari, kisha baadaye kule mochari watu walipe, kisha baada ya kulipa mochari wanunue masanduku ya gharama, baada ya yote wafanye wabebe na magari. Ile gharama watu wamejipa wenyewe, hawakuandikiwa mahali popote kuifanya. Lau watu watauangalia Uislamu, mwanadamu akifa hakuna gharama yoyote, ni kafani tu, nguo nyeupe na ubao, kulikobakia ni kuchimbwa, watu wazike, waangalie shughuli nyingine. Kilichobakia baada ya hapo wamuombe tathbiti, Mwenyezi Mungu ampe thabati kule aliko. Huu ndio Uislamu. Hizi gharama mwanadamu hujiletea mwenyewe. Ndugu zangu watukufu wa Islam, alipokufa Maimuna, angalia watu wanavyojua takdiri ya maiti. Alipokufa Maimuna mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipokwenda kuzikwa kule Saraf, Ibn Abbas awahimiza watu, awaambia huyu mliyembeba ni mke wa Mtume. Si ashakufa? La, ingawaje amekufa, lakini bado ile heshima ya kuwa ni mke wa Mtume anayo. Ibn Abbas awaambia huyu ni mke wa Mtume, mkiinua jeneza yake iinueni polepole, wala tuzalziluha, musitetemeshe kaburi jeneza kama hii, kwa sababu aliyoko ndani ni mmoja katika wakeze Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Watukufu ndugu zangu Waislamu, huu ndio Uislamu na hii ndio sheria ya Kiislamu na ndio uzuri wa sheria ya Kiislamu. Mtu akifa stara yake ni kutiwa ndani ya mchanga, na mwanadamu akifa kumpenda na kumkirimu ni kumkimbilia kumzika. Kumweka ndani ya nyumba kama ukumbusho watu wamwangalia, si katika mafundisho aliyotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ajili hii ndugu zangu, twazungumza haya maneno kwa sababu kilichofanyika hivi majuzi twataka kieleweke na Waislamu kwamba ni maasi ya wazi, ni kukhalifu kanuni iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya mwanadamu baada ya kufa ni vipi afanyiwe. Hatutaki kuangalia kwamba watu wamehusia, hatutaki kuangalia kwamba watu wakimbia gharama, hatutaki kuangalia kwamba watu wamepanga hiki na hiki. Sisi tunachokiangalia ni kuwa mwanadamu akili yake peke yake haitoshi kujipeleka, ni lazima apate muongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Muongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni mwanadamu azikwe baada ya kufa. Mwenyezi Mungu inshallah atupe mwisho mwema.
Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.